Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao sasa unakwenda mwishoni. Lengo kuu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kutuletea Ramadhani, anasema enyi ambao mmeamini, mmefaridhishiwa kufunga au mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu. Hapa wanaambiwa ummati Muhammadi kwamba mmelazimishwa kufunga kama nyuma ambao wengine waliopita nao walilazimishwa kufunga. Nabii Musa alayhi salam alifunga siku 40. Hii ya kwetu imekuja kuitwa Ramadhan kwa sababu neno hilo Ramadhan maana yake ni kitu kinachochoma, na imeitwa Ramadhan kwa sababu ilianzishwa fi waqti ramdha, katika wakati wa jua kali sana. Kwa hiyo neno Ramadhan lina maana ya kuunguza. Ulama wetu wakatuambia imeitwa hiyo Ramadhan kwa sababu mbili: lirtimadhihi adhunub, kwa ajili ya kuchoma kwake madhambi, na kwa ajili ya kuchoma maradhi. Ndiyo maana ikaitwa kitu chenye kuchoma. Wewe unapokosesha vile vyakula kwa kipindi cha mchana mzima, lile tumbo linakuwa linahitajia kiasi ambacho Mtume sasa anakuelekeza. Ukifika wakati wa kula, anakwambia thuluthun litaami wa thuluthun lisharabi wa thuluthun linafasi. Kwenye lile tumbo lako ugawanye sehemu tatu. Thuluthi moja iwe chakula, thuluthi moja kwa ajili ya kinywaji, na thuluthi nyingine ibaki tupu upate kuhema. Wengine ikishafika muda wa kufuturu, atafuta jamvi, analala, tumbo analiweka juu, anaona ndio sababu ya kufanya kile chakula kiyeyuke. Sasa sio kwamba unamkomoa Mwenyezi Mungu, hapo unajikomoa wewe. Na mtakubaliana na mimi, wale wote wamefunga vizuri, wamefuata kanuni, kama walikuwa na maradhi ya sukari, kama walikuwa na maradhi ya mapresha, kama sasa hivi angalau wakienda ukipima utakuta wako normal. Na waombeni sana watu wote tuliopo hapa, kwanza tusisukumwe na ibilisi, tusisukumwe na ibilisi, sababu ibilisi kazi yake kwanza kubwa ni kuharibu kila jambo jema. Popote mtu alipo, ibilisi akimtembelea, hata lile jema atamsababisha liharibike. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana tuzilinde ibada zetu na tuichunge ibada yetu ya saumu. Lakini pia tuchukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wana Kilimanjaro, tudumisheni umoja wetu, tudumisheni amani yetu na tushirikiane kama tunavyoendelea kushirikiana, kwa sababu wana Kilimanjaro siku zote nina imani wamekuwa ni mfano katika sehemu nyingine.
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuko tayari kufanya kazi ya chama kuhakikisha yale ambayo tunaielekeza serikali yanafanyika. Moto wako tunaupima na hatuna mashaka nao. Safari imeanza na naamini tutafika. Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinatakiwa kielekeze serikali nini ifanye, na sisi kama wanachama na kama viongozi tutahakikisha tunaisimamia ilani kwa nguvu zote, lakini kwa haki.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa mapokezi ambayo mmempatia jioni hii ya leo mara baada ya kuwasili ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro. Makamu wa mwenyekiti anawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kitendo chenu cha kuja jioni hii ya leo mmedhihirisha wazi kwamba ninyi ni watu wema sana, kwa sababu mmetimiza wajibu na mmetimiza ungwana. Hii ni sehemu ya kuhuisha ama hii ni sehemu ya kuimarisha mahusiano yetu, na ndio maana hapa viongozi wote bila kujali itikadi za siasa, bila kujali itikadi za dini, bila wote tumejumuika hapa. Lengo na madhumuni ni kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu. Lakini kubwa kuliko yote, makamu wa mwenyekiti, hata wale ambao anawafahamu wote, leo tumepiga kanzu kubwa na kofia kubwa, wote tumefanana kuonyesha kwamba wote tuna nia thabiti kabisa kukuza na kuimarisha umoja wetu na mshikamano ndani ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu, lakini Mwenyezi Mungu azidi kutupa imani ya kupendana na kushikamana ili tuweze kujiletea maendeleo yetu endelevu ya kila siku kama taifa. Mungu awabariki sana.